Shirika la Posta Tanzania limeingia makubaliano ya pamoja kati ya shirika hilo na msanii wa nyimbo za asili na mshairi Balozi mteule Mrisho Mpoto maarufu kama Mjomba kwa lengo la kutangaza huduma na bidhaa za shirika hilo ambalo lipo katika mabadiliko makubwa ya utoaji huduma ndani na nje ya nchi kwa teknolojia ya hali ya juu. Mpoto akiongea mara baada ya kulamba shavu hilo la ubalozi ameelezea moja ya good news kutokea shirika la Posta kuwa sasa simu yako ndiyo sanduku lako la posta.
Kwa heshima ya kipekee sana nikushukuru Posta Master Mkuu, lakini nishukuru watendaji wote wa Posta, lakini ni kuombe unifikishie salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jemedari Samia Suluhu Hassan. Umwambie tunampenda sana na umwambie tunamuunga mkono sana na umwambie kwamba asirudi nyuma, kazi anayoifanya ni kazi iliyotukuka. Ndugu zangu waandishi wa habari, nataka niwaambie kuna usemi mmoja unasema hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Yaani hakuna anayekwenda kumtembelea jirani kama hajatokea kwake. Lazima utoke kwa jirani, lazima utoke kwako ndo useme unaenda kumtembelea kwa jirani. Umefika wakati wa kupenda na kuthamini vilivyo vyetu vya nyumbani kwetu. Ukipenda vya nyumbani kwako na ukatumia vya nyumbani kwako, kwanza unapata heshima duniani, lakini pia unakuza uchumi wa ndani na kufikia malengo ambayo tumejiwekea kama nchi ya kwenda kwenye uchumi wa juu. Ndugu zangu, mimi kabla ya kuja kukaa kwenye kiti hiki niliuliza maswali mengi sana kuhusu posta. Nimeelimishwa sana kuhusu posta. Posta ni zaidi ya barua kweli. Na posta ya sasa ni posta ya kidijitali. Tunaposema posta ya kidijitali inamaanisha kweli kweli. Sasa hivi moja ya huduma ambayo nafikiri kwa sababu leo kazi yangu ni kutambulishwa na nitaanza kazi baada hapa, nataka niwaambie tu kwamba moja ya kazi kubwa ambayo nakwenda kuifanya ni kuambia Watanzania kwamba kuna kitu kinaitwa One Stop Center, huduma ya pamoja. Sasa hivi mtu yoyote anahitaji passport, mtu yoyote anahitaji cheti cha kuzaliwa, mtu yoyote anahitaji cheti cha NIDA, dokumenti yoyote ya kiserikali, hauna haja ya kuhangaika kwenda kwenye madirisha mbalimbali, ukimbie uende posta, urudi sijui uende feri, sijui uende wapi. Hapana. Huduma zote ukija kwenye ofisi za posta unazipata kwa wakati mmoja hapo hapo. Yaani unaingia wewe na wazo, unatoka na kitu unachokihitaji. Kwa sababu mifumo ya posta iliyotengeneza, ukiambiwa lete cheti cha kuzaliwa, dirisha la pili unapata. Ukitaka passport, hauna haja ya kuhangaika kwenda kupanga mafoleni huko. Unaanza process hapa hapa posta na unatoka na passport yako ukiwa na dokumenti zote na sehemu ya malipo, kwa sababu posta imeingia mashirikiano na mabenki. Kwa hiyo ukitakiwa sehemu ya kulipia utalipa, TIN number utapata, chochote. Huo ni mfano mmoja nataka kuwatolea. Lakini mfano wa pili nataka kuwatolea, sasa hivi posta hauna haja ya kwenda kufuata yale masanduku kwa ajili ya kuchukua barua yako. Simu yako ya mkononi ndio sanduku lako la barua. Barua ikitumwa tu, wewe ukiwa una sanduku lako la barua, yani ukiwa umejisajili, maana yake hapo hapo unapata message kwamba kuna barua imetoka Ujerumani imefika kwenye sanduku lako. Unaulizwa swali moja, tukuletee ama utaifuata? Hauna kazi nyingi, unasema ndio ama hapana. Ukisema niletee, maana yake ndani ya dakika 5, 15 utakuwa umeshaweza kuipata barua mlangoni kwako. Sasa tukasema hii kitu ni kitu kikubwa sana, lakini watu wengi tunahangaika kwenye Kikuu, kwenye Amazon, kwenye nini, kununua bidhaa, kufanyaje. Nataka niwaambie, ukitumia posta mtandao, posta ya kidijitali kwenye duka mtandao, ukijisajili pale, ukisema umeliona begi, umeliona shati, umeona dagaa, umeiona pikipiki, duniani posta ni mwanachama wa UPU, Umoja wa Posta Duniani.
Sio vitu ambavyo unatuma huku pressure inaanza kupanda, hujui kama kitafika au hakitafika. Ukinunua kwenye duka mtandao la Posta, ukibonyeza tu pap, unaambiwa lipia kwa mtandao wa simu au kwa akaunti benki, kwa fanyaje. Ukishalipia ndani ya siku 3, ndani chochote jamani, chochote. Na nafikiri mkurugenzi itabidi uambie hapa katikati tulipokuwa na changamoto ya COVID, mnaweza mkajua jinsi gani biashara zilikuwa ngumu kusafirisha. Mtu pekee alikuwa anaweza kukuletea kipindi cha COVID kitu chako kwa wakati, hata kama kinatoka nchi gani, hakiwezi kuchukua siku 7, ni shirika la Posta peke yake ndio, kwa sababu wao wanatumia mtandao mpaka kukuhamisha ukitaka kuhama, ili hata sindano isipotee ni Posta. Yaani wewe hata chochote, huduma yote, hata ukitaka kuhama chochote utakachonunua. Tume Posta, nadhani mmeona juzi pale Mheshimiwa Makamu wa Rais alipokuwa anazindua, tumezindua pikipiki zaidi ya 7,000. Magari yale mmeona zaidi ya 600 yamesambazwa nchi nzima kuhakikisha kwamba mtu anapata kitu kwa wakati. Kwa wakati. Kwa hiyo tukasema hili jambo ni kubwa.
Siku hii ya leo ambayo ni siku ya kihistoria kwa shirika la Posta Tanzania, ambapo kwa pamoja tutakwenda kushuhudia tukio muhimu la utiwaji saini wa makubaliano ya kulitangaza shirika kati ya shirika pamoja na balozi mteule Mrisho Mpoto. Nichukue fursa hii kumshukuru msanii wetu Mrisho Mpoto kwa kukubali wito wetu na mwaliko wetu wa kupata fursa ya kuwa balozi wa kutangaza mabadiliko makubwa yanayoendelea ndani ya shirika letu la Posta Tanzania. Lakini pia nichukue fursa hii kuishukuru kamati ya pamoja ambayo imefanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu kati ya wataalamu wa Mrisho Mpoto na wataalamu wa shirika ambao hatimaye wametufikisha katika kilele cha tukio hili cha kuhitimisha na kurasmisha mahusiano yetu. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana na Watanzania, shirika la Posta Tanzania liko kwenye mabadiliko makubwa sana. Tumeamua kulifanya shirika la kidijitali, na mabadiliko yanayoendelea tunaona ni vyema na ni muhimu yafahamike kwa Watanzania. Tumeamua kwa kuwa Posta, makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika yako Tanzania jijini Arusha, tumeamua kuhakikisha shirika la Posta Tanzania ndiyo kitovu cha kujifunza kwa posta zote za Afrika. Hivyo mageuzi yanayoendelea ndani ya shirika la Posta ni mageuzi yenye spidi kidogo, ambayo tumeona pasipokuwa na balozi wananchi wanaweza kafikiri posta tulionayo sasa ni posta ile ya mwaka 70, kumbe posta tulionayo ni posta ya zaidi ya barua. Tunaomba Watanzania mtuunge mkono ili tuitumie posta yetu ya Tanzania kama ambavyo wenzetu wanatumia posta za nchi zao.